Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Hii amri ya rais ya kwamba vetting iwe abolished haikuanza mwaka huu wa 2025, ilianza tangu mwaka 2024 na ilizungumzwa kinaga ubaga mbele ya hadhara, yani mbele ya umma, na wale viongozi ambao saizi wanaikejeli hiyo amri ya rais, kwani walikuwa kwa wapi mwaka 2024 kuizungumzia hiyo hoja wakati huo? Sasa leo ndio iwe kwamba inakuwa kiegezo ambacho yale ambayo wanazungumza. Kwa mfano hapa Mombasa, yale maeneo ambayo vetting ambayo ilikuwa inafanyika, wakazi wa Mombasa hapa wanatoka katika tabaka mbalimbali katika maeneo tofauti ya Jamhuri ya Kenya na wanapata vitambulisho katika kaunti ya Mombasa. Na hapa Mombasa hakuna vetting inafanyika tangu amri ya kwanza ya rais iliyotolewa mwaka 2024 kutolewa kufanyika. Kwa hivyo kuna watu tayari hapa Mombasa ambao wanatoka maeneo hayo hayo ya Northeastern, sehemu za Western Kenya, sehemu za Taita Taveta, Lunga Lunga, na wamepitia katika utaratibu huo huo. Serikali wako na vyombo tofauti tofauti vya kupima applications za watu ambao wanataka uraia wa Kenya, na stakabadhi zile ambazo serikali hutumia kutafuta ama mtu mwananchi kutafuta uraia wa Kenya zinatolewa na serikali yake ya Kenya. Kwa hivyo kuna mechanism, mimi naamini kwamba oda ya rais haitoki tu katika barabara, inafanyiwa utafiti, ndio oda ya rais, rais anatoa oda kwa wananchi wake. Kwa hivyo lazima rais alishauriana na department tofauti tofauti za serikali, ndio maana akatoa hiyo executive order kwamba vetting ifanye nini, iwe abolished. Kwa hivyo tu wakati tuna viongozi wengine wanapokashifu waanze kutoa sababu ambazo zitampatia akili mwananchi wa Kenya kuona kwamba mawazo yao huenda akawa ni mawazo mazuri ya kujenga taifa bila kunyima mwingine haki yake.
Mnadhani mkizaana mtakuja kuchukua hii Kenya? Hakuna kitu. No, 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 guys, that is not how things work. How many professors do we have in our universities who are Somalis and Boranas? They cannot even account to 1%. Na mnakuja kublame marginalization, msiblame vitu zingine bana. George Natembeya alikuwa commissioner wa Isiolo for 2 years. I remember him. The guy knows what he's saying. George Natembeya, he fought cattle rustling in those regions. He knows it. He used to talk to elders. Lakini hamupendi ukweli. So nyinyi ni Waislamu aina gani bwana? Ati hatutaki haram. Pork is haram. Sausage is haram. Hotel food haram. Lakini kukuja kukula mali ya umma ndo halal, si ndio? Tuzidi kudanganyana, hakuna shida. Mtakuja mtalia vizuri sana. Watu watahama hiyo region ya Northern Kenya. Na mtakuja kuishi kwa Wasapere mnawachukia saa hii. Because our leaders, actually what I'm not, I'm telling you, Duale anaishi Kiambu. Duale anaishi Kiambu, Farah Maalim anaishi Kilimani. A good number of them wanaishi Gigiri, wanaishi side ya Kiambu na Nairobi. Very nice homes and everything. Alafu wanakaa tu Kiambu, alafu wanatengeneza siasa, wanasema hao Kikuyu wanatuchukia, alafu mnachukua hiyo, alafu mnakuja kuongea maujinga yenu. Go and check. Wanakaa Karen, Kiambu, Naivasha, expensive places. Huh? Wengine hata wamenunua mashamba kutoka kwa ndugu zetu wa Kikuyu. Alafu wewe na akili yako ya jaba unakuja kuambiwa, imagine, I don't know how to make this. Yani sisi Wasomali na Waborana haki tumekuwa wajinga excess. Hmm?
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.